Muoneshe choo. Alafu anaongelea kitanda ya TikTok. Mbona hujapewa kitanda ya 105,000? Wewe hata kitanda ya 4,000 hauna. Hata kitanda ya 3K. Alafu unaongelea kitanda ya 3 million. Are you stupid? Wewe ni mjinga? Kasia takataka wewe. Huh? Malaya paka mzee. Niitie hiyo sungura hapa. Alikuwa ameenda kulamba mkundi ya paka mzee huko. Skola ako na nini? Skola alisema I'm established woman. Na kwenda Nakuru anachangiwa TikTok. Na ametoka UK. Ametoka UK. Niliwaambia plani yake ilikuwa tuende tuishi na yeye Ocha Ndhiwa. Kwani nimeretire? I'm a young woman by the way. Naenda kuishi na wewe Ndhiwa juu ya mlima. Kwani nimeretire? Guys, ama mimi ni hayati? Hey, mimi siwezi ishi na wewe kwa mlima. Guy, hata si Nairobi. Mtu wa UK anataka kuniambia, babes, I want to buy you a place and or your own apartment so that you collect rent. Tumezoea wanaume wanatupea pesa, my friend. Wewe unatoka UK na kisogo yako kubwa, kisogo yako sharp kama kona ya njugu, ati unakuja kuambia Cinderella retirement plan yetu ni tuende tu retire juu ya mlima. Am I a worshipper? Am I a traditional worshipper? Nifanye nini juu ya mlima? Eh? Nikunie kwa msituni? Chukua DCIO ana makao. Anaishi kwa gari. Rent shilingi ngapi? Unajua Uganda tunalipa rent 4 months. Hakuna kulipa rent 1 month. Huku ukiingia kwa nyumba unalipa 4 months straight. Kwa hivyo 1 million times 4, hiyo ni 4 million. Fucking put some respect in my name. Uko na 4 million. Kitanda ni ya 3 million. Nikukalkuletea nyumba yangu fridge. Huko kwanza una leta ni muoneshe microwave fridge. Nitaringa leo. Hana. Unajua nimepata mteremko guys. Hii is not about any other person. Hii si mambo ya watu wa TikTok, nyinyi TikTokers. Hii mkae kando. Hii ni mimi na DCIO, nipple to nipple. Nipple to nipple. Ita yeye nimuoneshe choo na Harpic. Hana. Hauna. Niweke hiyo nini wimbo ya John Cena nani ya huyo mtu alikuwa anaitwanga aje? Alikuwa na John Cena ama alikuwa anaitwanga nani? Una dance, unaruka, una shida, zina una niweke hiyo wimbo nitingishe matako saizi. Una hauna boyfriend, hauna bwana, hauna nyumba, hauna choo, hauna sufuria, unakunia kwa exhaust pipe, unalala kwa boot kama panya, kama rat, kama rodent. You rodent, we ni rodent. Wewe tukiita watu wako na pesa hii TikTok, usijaribu ku address Black Cinderella ati alichangiwa. Unasikia? Wewe uko na chronic poverty. Unaona hiyo yako? Chronic poverty kwa sababu gani? At least Cinderella ni 31 years. I still have some years to look for money. Wewe umefika miaka enye kuma yako imeimea nyasi na unaambia watu unaishi kwa gari na mtoto wako university. Kwi kwi kwi. Kwi kwi kwi. Sijaona watoto useless. Tulianza kuprovide wazazi wetu tukikuwa 18. Wengine tulianza kuprovide wazazi wetu tukiwa 15. Unasikia? Wewe umezaa useless rodent. Yeah. Mama akufe tu kwa gari alale kama umbwa kwa police station, yako university. Anatomba wanawake. Alafu unaita ati my son. My son is in the university doing engineer. Engineer gani mkundu inapiga firimbi? Engineer hata attachment ijamlipa alentie mama yake nyumba. So selfish, and that is your bloodline. We siwezi kurespect. Wewe nitakuwa naamka TikTok na kutukana. Wewe unajua wewe ulinichokoza na sikukuchokoza, alafu you are a nobody. Alafu hauna platform. Wewe siku yote navuta bangi nasikia kutukana mtu naanza na DCIO na mnikumbushe guys. Unapanda hapa juu unanionyesha picha ya DCIO na kasirika na mtukana. Ndamtukana mwezi moja straight ndo nimwache. Hawa ndio watu walikuwa wanapiga Cinderella vita wakisema Cinderella alichangishiwa kitanda. Ilikuwa inaenda kwa nyumba ya 2 bedroom. Wewe hata bed sitter. Saizi tuseme tukupatie TV utapeleka wapi? Kwa gari. Alafu nimewambia ananuka kuma. Hata nikiongea hivi nasikia kuma mbaya inanuka mbele yangu. Nasikia kuma inanuka. Ati mbona uko bitter? Usikuwe mjinga. Usikuwe mjinga alafu nifungue profile yako nipate uko na forehead kama police station. Usikuwe mjinga. Ati uko bitter. Niko bitter aje? I'm addressing back. I'm addressing back. Hai, wacha nipandishe Chantel. Ah, Abigail kumbe mlikuwa hapo. Kujeni mnichoche. Nataka motivation.
Cindy,
Yes, nani Chantel.
Ati DCIO ni yatima.
Morning, sweetie.
Kwani ni wa kwanza watu tuko hapa hivi, kwani ni wa kwanza kukuwa yatima?
Acha kwanza, wacha anasema hivyo, si pia mimi nilimchangia hiyo 40,000, saichanga my money on that money, alafu anakuja in Yes, I changa for her.
Nakumbuka Chantel mpaka ukahaya gari yake.
I have even that statement. I have even that statement. Nilimchangia 7000 yangu. Alafu bado sili anarudi kwa inbox yangu ananiambia sijui unajua nimekwama, hiyo pesa nilichangiwa, I had to pay my son's school fees, kindly help me out, blah blah blah. I blocked her. Nilimmet, unakumbuka tukienda kulini kuona nani Peter Kioi Kasarani. I met her Kasarani.
Yeah.
That woman smells bad. Hata kuoga peke yake haogi na nguo moja kwa mwili. Alafu ako na guards za kwanza kuaddress watu.
Guys, si nimewaambia.
Aenda aoge kwanza.
Na ujue Chantel, mimi nilikuwa nataka kuambia TikTok pesa mlichanga jana 40,000 imeisha.
Imagine. Si tunamchangia apate nyumba, anaishi kwa gari, alafu anaenda sijui alifanyia nini pesa.
Guy.
Ana nyumba, hakuwa irendisha nyumba, hakuwa kupata nyumba, ati anaenda kuchukua nyumba, imagine. Bado analala kwa gari. She wanted to come to me because I wanted to nini, nilimwambia I can even promote you. I pick that vehicle nipee mtu afanye nayo kazi nikulipe hiyo gari yako. Unasikia? Kumbe gari ndio nyumba. Haizi peana gari, ana mahali pa kukaa. Unaona? Anakuja kwa inbox yangu, aki kindly if you can help me, if you can loan me, just loan me something. I get a house, then I will return that money in one week. Nikamwambia sina, nikamblock.
Faith Peters akatoa mtungi ya gas na nini na mattress.
Imagine.
Wakamchangia 40,000 kwa platform ya Lady Jacqueline. Bado akarudi na ukasema utahaya gari one month.
Me I changa for her, so I was on that platform that day. Yes, I told her, yeah.
Na unajua Alego alikuja kuniambia, Alego aliniambia babes, huyu mama namuona Ocha, ajaenda kurent nyumba. Alishika njia akaenda Ocha.
Hakurendishanga nyumba. Mwanamke mwenye hata yaani hata kuoga peke yake ni shida, maji na yeye ni balaa. Nilimuona
Ati anani address ati ulichangiwa kitanda.
that was the first time kumeet hivi face to face. She was smelling bad, hata huwezi kukubali ya kukaribiana, nuka vibaya kunuka.
Wewe Lady Diana, si ati wewe ndio unajua women empowerment kutushinda.
Hata kuoga ni shida.
Unasikia? Si ati wewe ndio unajua women empowerment kutushinda. Ukweli lazima isemwe, it's a statement of fact. Alicon watu hapa 40,000. Alafu ninampata kwa Roch anajihurumisha ati anataka ati anaambia watu anaishi kwa gari. Si ulichangiwa wewe? Unataka ninyamaze watu wachange tena? Ai. 40,000 nyumba ya 5K, bed sita tu supu iko na choo ndani na bafu. Uchukue na 10K ama 12K na pesa ya maji. Si alikuwa amebaki na pesa mzuri?
Surely. Yeah.
Ai.
Yeah. Alafu anakuja kuleta video zako za kitambo hapo. Amepata ati pia wamemkomesha. Hizo ni video gani wanaleta tukuonyesha watu?
Video gani?
Za kitambo zile za Instagram za kitambo.
Video gani za Instagram babes?
Just
Mi unajua hakuna kitu mi hushtuka nayo. Wewe unanijua. Chantel, I want a soldier always a soldier. Go barracks, barracks come, barracks go. Soldier remain. Mimi siwezi aibishwa. You cannot shame the shameless. Eh?
No, that video was not for jana. Hiyo video ni nani huyu anasema ya jana? Sio ya jana. Hiyo video ni ya kitambo sana, kitambo bwana.
Ati if you remember ule Msomali kutoka Islam mwenye alichanga 4500. Ndiye amefanya nini huyo Muislamu? Huyo Msomali, babes. Ati live yake ya jana, live gani? Ah, hiyo video Chantel nafanya nini? Na nimesema comment section munitie hiyo sungura hapa nimtukane face to face. Ako bado kwa Roch.
Eh.
Si nani, si unipande, si upande na simu ingine niingie hapo kwa Roch nimtukane tena round 2. Nimetoka hapo kumtukana. Huyo ndakanyaga. Huyo ndapanguzia miguu. Wacha nikwambie. Hebu panda hapo hivyo juu nimtukane.
Hebu aenda mtukane.
Roch, eka best yangu nani Chantel uko na simu ingine. Eka best yangu na hiyo account ingine nimtukane hapo juu. Aha, tena kwa raha zangu.
Anajua hawapendi kuzoom.
Ati anakuja kuhumble juu ametoka koti ya Lady Jacqueline. Na si uende na uko na maisha yako. Si tulitoka hiyo koti na tuko na maisha yetu.
What is
Ati Ya jana ya co-husband. Oh, nani kuna mtu alikuwa amekuja kusema co-husband amekufa na co-husband nimeongea na yeye.
Oh.
Hajakufa, co-husband ameniongelesha, hata nimemuuliza na I thought you are dead, akaniambia who killed me. Co-husband na mimi hatuwezi kosana juu yako nani Jacqueline. Wacha nikwambie kwa kusema ukweli. Lesbian pastor paka mzee. Co-husband hatuwezi kosana, co-husband ni cousin yangu kama ujui. In case you don't know. That's my Luhya cousin. Unasikia? Hatuwezi kosana. Ebu amsha co-husband. Wacha niamshe co-husband. Wacha nitumie co-husband. Co-husband amtukane hapa. Ngoja ngoja, acha niite co-husband. Mimi na co-husband hatuwezi kosana. Kind Waves. Kind Waves uko wapi? Mimi na co-husband hatuwezi kosana bwana.
Ndiye amekuwa hapa akilink akipeana hiyo video.
Bansi. Bansi mambo. Ni Bansi wa ukweli.
Huyo ndiye amekuwa hapo sahi. Si huyo nini huyo Kind Wives ndiye amekuwa hapa akinini akipeana hiyo video iplayiwe.
Yeah.
Yeah.
Ita co-husband hapa akuja niongeleshe. Co-husband hawezi niruka. Don't give that narrative. He might talk at yes amesomewa na Roch. Ati co-husband amekuja na hiyo video yangu. Co-husband akuje hapa. Ati co-husband ameonyesha picha yako uchi ulimtumia. Hakuna picha yangu nimetumia mtu. That's a fucking lie, my friend.
Hakuna picha ya uchi ameonyesha, hiyo ni uongo. I was there. Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna picha yoyote.
Ameonyesha that video.
Hata hakuna vile nitanyonga na co-husband aje ana platform, my friend. Co-husband is a Luhya boy. I have the DMs akinibeg hapa. Ati hiyo DCIO namjua from Nakuru ni Katahema, huwa wanaibia watu vitu za lori za mzigo. Eh? Ita huyo co-husband hapa, Kind Wave. Mushare live na yeye akuja hapa. Mimi napendanga vitu za kuniconfront mwenyewe. Nimeongea na yeye kwa chat nikajiuliza jana nikikuwa kwa live nikiwa naimba gospel zangu, mtu alikuja kwa live. I think people waliona that. Mtu alikuja kwa live akaandika akasema ati Don the King ame announce ati co-husband alipigwa na watu usiku. Ati nani ati unanitag sema ngoja. Ati maji imefanya nini? Nani Chantel? Chantel umeenda?
Niko hapa babes, niambie.
Ati wanawake na wivu. Huyu ni nani anaongea hivyo? Acha nikublock kwa live yangu. Huyu ni nani ako na matako box? Wanawake ndio kusema nini? Wakati walikuwa wananitukana. Eh? Walikuwa wamesahau mimi ni mwanamke. Eh? Huyu amekaisha matako imeshikana na mgongo kama waru imechimbiwa chini. Wewe, na wacha ni address huyo mwanamke. By the way, wewe lesbian pastor, wewe wanani zoom, hebu angalia yako kama wanani zoom ndio nichukue hii speech vizuri. Nataka ni enda hapo hivyo, nataka wani zoom.
Wacha niende hapo sasa.
Ama uandike pale zoom haraka haraka, nataka niseme hii speech. Bloggers nataka mchukue hii speech. From my heart. Ati nachangisha pesa na jina yake. Mimi na co-husband nachangisha pesa na jina yake. Mumone guys, mumekuwa hapa live mumeona nikichangisha pesa yote ati co-husband amekufa. Hawako live. Mumeona nikichangisha pesa yote ati co-husband amekufa hapa. Namchangishia kwa nini? Namchangishia kwani inakuwa mshaona hata mtu akikufa TikTok mimi nafungua platform ati nachanga. Ama penye wanachanga pesa mumeona profile yangu. Si yuko hapo. You can know amesema hivyo na ni uongo. Yeah, exactly. I don't even need to address it. Ati iko video.
Ni kama wame end life. Ni kama wame end life. They are not life.
Mbona wa end live?
Hawako huko.
Ita huyo co-husband hapa.
Mimi najua si rafiki yangu. Let me check.
Ya kama anataka kujulikana si hivyo na jina yangu. Cause he's in my DM akibeg. Walikujanga, unaona co-husband ni mgani Chantel? Ile siku Sandy alimtukana kwa nini kwa koti.
Yeah.
Alikujanga akapanda koti sebuleni, akatukanwa na Sandy. Ati wako huku na Sudu.
Oh.
Anajiita Kind Wave, simuoni.
Oh.
Na share live simuoni.
Ndio maanake amebadilisha jina, lakini ati unajua pia I love Ati with the truth, eh? Ati nini sana, amemsomea kabisa mpaka akamdrop. Amemwambia what he's doing is not right because anakaa mwanamke, eh? Mbona analeta video zako hapo? Why is he working with the videos?
Video za alafu ati ako na news zangu guys, my friend, I'm too classy. Mimi kama ni Mnigeria, hata Mnigeria hakuna Mnigeria kuna news zangu. I'm too classy. Mwanaume Mkenya, Chantel, last uliona nikilala na mboro ya Mkenya ni when? Na si kuringa. You know my face.
Mimi hata sijawahi kuona na Mkenya.
Angekuwa Mnigeria tungesema nilikuwa ni labda nimemtumia. I don't have time. Na si chat na yeye WhatsApp, hata sina namba yake. Ati tunataka kuogesha sungura mzee. Nilikuwa nataka kuaddress sungura mzee. Wacha ni address nani bloggers watarekodi atapata kwa FYP. Angalia we mama umenona shapeless kama amoeba, umemelea chini kama nduma. Nikome na unikome. Hali yangu ya kimaisha na kiuchumi iko higher than yours.
Pole.
Unasikia? Chantel, we ni beshi yangu miaka ngapi? Kuna siku Cinderella amekupigia akakwambia nisaidie na pesa ya food.
No, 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 no. Hakuna hata siku moja.
Chantel, tuna hustlingi, tuna hustlingi, si ndio? Huyu haezi kuja kuanza kuuliza na hana nyumba.
Yes.
Enda uoshe kinembe, utubu dhambi zako, uingie upate hata bwana. Ulishazaa na mwanaume, so hakuna kitu unajitia lesbian. Hiyo ni kukoni watu hapa TikTok kujifanya lesbian, halafu lesbian hata wakutaki. Unajua ukikuwa stud pia ukuwe na sura, unaelewa? Usikaishe sura ngumu kama ngozi ya matako ati wewe ni lesbian. Unaona, hiyo ni upuzi uko nayo. After umeshindwa ku make it in life, hauna retirement benefit, wewe sasa ndio unakuja kuambia watu ati wewe ni lesbian. Nani akutake na 50 years old? Umezeeka kama suruali ya mchawi. Unasikia wewe? Enda utafute bed sitter. Ukishajua kulipa rent na ukishakuwa na namba ya landlord na ukishakuwa na makao, uache kukunia kwa exhaust na kulala kwa boot kama kunguni. Hapo ndo penye unaweza address Cinderella na matako yake. Unasikia? Mimi I'm not in your league. You are not in my level. Na mimi silalangi nje na silalangi kwa gari. Naendesha Toyota Harrier. Unasikia? Na ninaishi kwa two bedroom. Na ninasomesha mtoto shule mzuri. Wewe wako ako university na unalala kwa gari. Mwanaume ameshajua kumea kunini kuinua mboro kutomba wanawake. Ana provide ya girlfriend yake lakini hawezi provide mama yake. Come to think of it, your womb is useless just like you. That is why at 50 una retire bila career, unaenda kukua Uber driver. Nyang'au takataka shetani ya kulambe pancreas. Wewe na huyo mtoto wako ni malaya mzee, unasikia? Paka mzee asiyejua kukunywa maziwa, unaona? Wewe na vile tunafanyia watu kwa nini kwa taksi yako, wewe you are a sex assaulter. Unaona? Inafaa saizi tunakuwa tunaambia Uber kuna Uber ya wamama ambaye inafaa kukua safe, wanawake watumie hiyo Uber, yeye ameng'ang'ana kuwakula customers minembe. We chunga, tunaweza kufanyia deal. Chunga na uchunge sana. Alafu ukirudi kulala kwa police station, niambie hata OCS akupeleke mess. Unaona? Akupeleke kwa mess akununulie breakfast na nini toothbrush, ubrush meno zako kubwa kubwa kama sungura. Na mimi sitaki kuadresiwa na mtu mwenye anaendesha gari ndogo kushinda yangu. Nataka kuadresiwa na watu kama kina Rish Kamunge wenye wanaendesha big machine. Unaona? Wenye wako na pesa kwa bank, si mtu mlala nje hohe hahe, maskini matako inalia mbwata. Unaona? Si
Twende nalo sizi. Charaza mtu, charaza hiyo sungura, charaza hiyo mwanamke mchafu mwenye hata hajui kuoga huyo.
kama wewe unaona Cinderella ameadresiwa, unakimbisha meno zako kubwa kubwa kama fuko. Eh? Enda hata ulime mahindi huko kwa Kale, uuze mahindi, urudi urent nyumba Nairobi. Unaishije Nairobi alafu unapark gari kwa police station? And you are a woman with a supermarket in between your legs. Clearly you are useless. Hauna destiny. Hauna eh? Rekodi hii apate kwa FYP. Ni judge amesema, my friend. Mimi sitaadresiwa na watu wako chini yangu Chantel, tangu nitoke hiyo koti.
Yes.
Eh? Ati kutusi wachana na watoto juu atakutusia. Wacha nikwambie, mtoto wake si mtoto. Ni mwanaume mkubwa ako na mafudhi 100, anakaa university ati anafanya engineering. Ametupa mama yake. Unasikia? Si mtoto, is an adult. Na mimi silei useless things. Mtoto wangu ataniangalia nikizeeka. Unasikia? Ama nizidi kumlea mpaka siku yenye mimi nitaondoka hii dunia. Niko na plans na mtoto wangu. Wake alituitia kotini, mtoto akabea witness, hata alikuwa anaibika. Na namuita mtoto aje na ni baba mtu. Mtu ametosha kupea wanawake mimba.
Baba mtu, kosi ya engineering ni miaka ngapi, Chantel? Na kosi ya engineering ni pesa Ati anakuja kuambia watu ati alichangiwa 40,000 akalipa school fees ya mtoto.
Kubwa.
40,000 italipa school fees ya university?
Alafu the fun thing, mimi nishamchangia alafu anakuja inbox yangu. Imagine. Eh?
Eh? Ati ndio hawa, ati she will get a divine speed. Kwenda takataka. Unataka kuchangia mtu ako na gari, wewe uko na gari? Si uchangie mtu ako lower class. Mtu ako na gari achukue loan na gari yake. Chukua loan. Mi saizi naweza shika loan na gari yangu nifungue biashara na nilipe hiyo loan. Chukua loan na gari yako. Sasa maana ya kukua taxi na ukose hata nyumba ya 4000. Wakenya wanaishi kwa nyumba ya 1500 hawapumui? Eh? Hawapumui? We lawyer wake, lawyer hapa hivi haitakusaidia. Hapa haitakusaidia. Nimempata akijibembeleza akifikiri kina Roch na kina Ati wanaweza mchangia. Na siuende umchangie DC. Huyu ni yeye. Huyu ni yeye. Anajaribu kuomba mchango na nini? Hiyo account iko na zero followers. Ameng'ang'ana atamchangia amlipie rent ya 3 months. Mbona unaambia Cinderella? DM yeye kwa account yake. Alichangiwa 40,000 haikumtosha. Na Mwiti pia alichanga hiyo siku 5000. Sijui Mwiti, hebu tuite Mwiti akuja angalia hapa. Sijui tuite Mwiti kwa sababu Mwiti alimchangia 5000.
Hebu share naye. Share na Mwiti.
Hebu acha niite. Ati gari ya 2012. Ni gari ya 2012. Nani atampea loan? Pesh yenyewe hawezi pewa loan. Auze tu. Ati na akichangiwa utafanya, nitafanya nini? Ati si ulibaiwa gari na Gatwiri, alafu mbona Gatwiri akukubuyia gari? Si uanike matako hapa hivi Gatwiri akununulie gari. Eh? Si ununue gari we pia. Yeye amekuwa akinitusi hapa, so wacha ni mtusi leo isiume. Unajua ni tit for tat. Ni tit for tat. Na singemwongelesha, nimempata akienda kujihurumisha huko ati anaishi kwa gari. Na ninauliza koti ikianza, alikuwa one of our client wenye tulimchangia 40,000 akapewa mtungi ya gas na akapewa na mattress. How dare you come back after some 3 months alafu unaambia watu hauna makao? Ai, that is using people vibaya, my friend. Ati we will come through. Na siuende come through unfavored. Eh? Enda come through. Eh? Hii si lazima uambie Cinderella. Hmm? Ati she has never ever addressed you before. Where? Where? Akaunti yake niliblock myself. Mimi najua mtu na address. Usikuje kukuwa mtetezi hapa. Mimi nikifanya, wao wakifanya ni tamu, mimi nikifanya inakuwa ni chungu. Nitamu address, my friend. Alipeleka wapi 40K? Sasa unasikia alipewa 40K na akafuata bado rafiki yangu. Huyu ni best yangu, tulikuwanga Nairobi Diaries pamoja. Huyu ni best yangu. Alimfuata kwa inbox kumuomba pesa ati gari imeharibika. Kwani ni nyanya yake? Hata mimi siko kwa inbox ya Gatwiri ati namwambia gari imeharibika nisaidie hii. Si ukisaidiwa unaenda. Na what happened huku chukua hiyo nini? Au kuchukua hiyo nini? Ati how do you start a day with so much hate? Enda kwa live ingine, takataka wewe. Enda kwa live ingine. Enda penye utabembelezwa uanzishiwe na Bible. Hii ni TikTok. Ati sasa wewe unaongea juu ya rafiki yako ama? Nasra, sikuelewi. Niliomba nani? Hebu panda hapa juu pesa ya fuel. Nani alinilipia pesa ya fuel? Gari yangu ijalipiwa pesa ya fuel na mtu. Hebu panda hapa juu. Eh? You are the mother to let it be. Hakuna kitu kama hiyo, mavi nyinyi. Hakuna kitu kama hiyo. You are a mother too, you are a woman too. Toka hapa hivi na mahubiri yako. Ama nizime hiyo comment section. By the way, hamtanikula kichwa. Na wazimia comment section haraka haraka, ni live yangu. Mtakaa vile nawapanga. Nasikia? Hamtanikula kichwa. Mimi sitaki kuwa address nyinyi, nataka kuaddress hiyo sungura. Wacha niwazimie comment section haraka saizi. Halafu sasa mumenyamaza? Mtakaa vile nataka. Si lazima uni watch, unaweza ondoka uende. Unasikia Chantel? The fact is hakuna vile atarudi hapa tena kujipiga kifua na Mwiti alimchangia 5000 live live hapo. Na Mwiti aliambia
Hata pia mimi nilichanga hapo.
hapo na hapo ukachanga 7K yako, ukarudi ukasema utahaya hiyo gari, mbona akufuate DM? Alikuwa amepata cash cow, unasikia? Alikuwa amepata cash cow. Hiyo ndio cash cow.
Imagine.
Lakini sasa kitu ajui guy, anajua sasa nisiseme hiyo.
Kitu ajui ni Chantel unaweza mtafuta na utafute gunia size yake. Wewe DCI, unajua Chantel vizuri au mjui?
Alijui, alijui me I just blocked her.
Uliza tu mtu Chantel ni nani? My friend.
Me, I was shocked hata nikimmeet live live.
Ngoja, Vimelin, Vimelin mambo. Sikuwa naona guest whatever. Vimelin mambo.
Tuwekee comment to comment. Mi si mtu wa kuongea. Poa sana Cinderella. Tuwekee comment to comment tu.
Hapana. Imagine D, naamuka napata na wacha huyu jamaa wa chapo kuja uze chapo. Na sasa watu wako TikTok kweli. Angalia D, napatana na koti ikianza, historia ya koti ikianza. Si tulianza na kesi ya huyu mama, ya huyu DCIO. Akasema vile Alego hamlipi, anabeba watu kwa nini kwa Uber, watu hamlipi, Wakenya wakamhurumia.
Eh.
Wakenya wakachanga 40,000. Hi Jose.
Hi.
Hi.
Hi Judge.
Poa.
Poa sana.
Nakupea tu ndakuexpand kwa nini kwa big screen saizi tu.
Sawa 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 sawa.
Unasikia deal? Akapewa 40,000. Faith Peters akasema hapana, natuma 3000 na bado ninaenda kunini ninaenda kumpea mattress.
Stress na gas.
Sijui nani akampea mtungi ya gas. Yeah? Halafu nampata saizi kwa Roch ati anahurumisha vile anatukanwa, analala nje, analala kwa gari.
Sasa yeye anasema yeye ni private investigator ama detective. Ati akamwambia aende achukue. Unajua nani DCIO ni fala fulani hivi, vile nimemsikiza, ajui chochote, ni mtu unlearned. Anaambiwa aende achukue nini license, hata ana makaratasi. Anasema eti anafanya kazi ya bure, lakini DCIO ni fala fulani, alafu ni hypocrite.
Wacha nikuulize, ati yeye
Sema amefungua police station.
ni private investigator?
Eti hata ajui
Eh, nimesikia ati amesema
Wacha nilete papers zangu za private. Mimi am a qualified private investigator. Wacha nitoe ama wacha nisitoe.
hata ana qualifications.
Ngoja, nilisoma.
Huyu
Alisoma shule gani Kenya?
ana
hawezi anaulizwa swali kidogo tu anashindwa kujibu.
Hebu akuje kwanza
Anaulizwa swali kidogo tu anashindwa kujibu,
akuje nimuulize swali ya PI ya private detective. Wacha akuje nimuulize tu swali moja tu hivi. Kwanza naweza muuliza tu, inaitwa sequence of investigation. Anaweza nipatia in order that it comes. Anaweza niambia,
ana lolote.
unajua, acha nikwambie.
ana lolote.
Unaona hata ile kesi alifanya ile alienda kuincite watu wakadistract hiyo ile church. Unajua ule pastor anaweza toka ndani na msuu
Hata ule polisi alikuwa na video, ule polisi
na ile kesi na hiyo kesi ikianzishwa hatakuwa hata na kesi na pastor, atakuwa na kesi na state because aliharibu mali.
hata wacha hivyo di, wachana na vandalism, okay? Unakumbuka akienda kushine kamera kwa picha ya ofisa mpaka namba ya ofisa inaonekana pale kwa station, pale kwa front desk. Ujue PI private investigator hatuwezi fanya kitu kama hiyo.
Yeah,
Akasign kamera mpaka namba ya polisi ikaonekana, unaelewa?
you can.
Halafu sura ya polisi ikaonekana. There's a reason why na Chantel, mbona utakangi watu wajue we ni jeshi? There's a reason why hawa watu wachukuangi videos na kupost social media, unaelewa? Halafu akatoka pale akaenda akapoint camera kwa ule askari alikuwa kwa church.
Yeah.
Akapoint camera kwa church, alafu kwa huyo askari wa church, alafu akajiintroduce. Ulisikia alijiintroduce kama nani? Ati yeye alisema ati yeye ni DCIO.
Alisema nini?
Nikasema guy, impersonation.
That's personation, yeah.
Impersonation. Anaambia, alafu hiyo polisi, unajua huyo polisi naye ni kama akili ilikuwa kwa watu wasiharibu mali, unaelewa? But angepata karao mzuri, angemuuliza namba ya polisi, akose kusema namba ya polisi. Okay, kitambulisho ya polisi, akose kitambulisho ya polisi. Arudi ajiambie yeye ni private investigator, license. Atoke hapo arudi aseme yeye sijui ni private detective. Aya, ulisomea wapi? Afadhali mimi hata Jane Mugo anaweza kuja hapa aongea, anajua Cinderella, my friend. Huyu
Yaani amenishtua, amenishtua.
wacha nifungue comment section. Na mkiongea uchafu, mkiongea uchafu hii ni live yangu.
E, fungua tu, usiogope, let them comment.
Ah, walikuwa wanani distract nasoma comment zao nikiongea.
Usiogope.
Oh.
Unasikia? Impersonation, wacha nikwambie, academic dwarf ni academic dwarf. Alafu alikujanga kwa koti yetu, unajua kitu ilifanya tumtoe kwa koti by the way? Alikuwa anatoa screenshot zetu anapea Lady Jacqueline na akafikiri hatuwezi jua kwa WhatsApp. Na mimi wakati nilikuwa ujinga,
Alafu ajielewi what she's doing, ajielewi kabisa.
wakati ati investigator uende uishi kwa nyumba ya shosha ya Chira siku 4.
Na ile ya Nakuru kwenye alienda kuishi sijui ni kwa alikuwa anaitwa nani?
Kwa Cindy Jeff, kwa Cindy Jeff mpaka wakamfukuza na aibu hapa TikTok.
Ni Chahazi ama?
Cindy Jeff anakuja kuambia watu TikTok ati atoke. Anyway, guys, tuanze eh?
Umesikia anafanya kuna mtu alicomment akasema wanakatanga mzigo. Unajua hiyo bizi ya kukata mizigo hiyo
Oh, hata mtu amecomment akasema ati anaibanga mzigo kwa roli.
kwa lori, kwa hizo matrela na lori.
Eh.
Anaiba na iwezi msaidia, mbona asipate nyumba? Hmm? Hata bedsitter tu, hata single room yawa.
Hiyo ya kukata mzigo huwezi fanya peke yako, labda wakikata anapata kitu kama 10,000.
Hmm?
10,000 iwezi msaidia, na maybe wanafanya either once per month, si kila wakati.
Wanaitwa katahema, ati wanaitwa katahema. Lakini wacha nikwambie D, unajua kuna vitu zingine ni kutake advantage ma viewers. Unaelewa? Kuna situation inaweza call for mchango. Hatukatai. Unaweza uko nayo lakini una situation ambayo ina call for mchango, right? But kama ameenda shule.
Sure.
Okay. Kuna situation ati she's obsessed with police station. Kuna situation zenye unaweza ngoja. Kuna situation zenye unaweza kuwa na pesa useme unataka mchango, unaelewa? But sio yake enye alishachangiwa 40,000 ya nyumba, hakuchukua nyumba, alafu anakuja tena na the same story. Unajua kenye nilikuwa na kenye nimeona kwa nani, kwa Roch, alikuwa amepanda hapo juu ajihurumishe, anatafuta pesa za. Unakumbuka alisema alifukuzwa kwa Cindy Jeff juzi akisema ati gari yake imeharibika, wamemwacha stranded, anatafuta pesa ya kutengeneza gari.
Hiyo siku akachangiwa 13,000.
Alichangiwa.
13K. Alafu kuna mwenye alikuwa amepinga angechangiwa hiyo siku, lakini sasa nini hiyo mchango ikaharibika, ndio akapata hiyo 13K.
Kai. Sasa ati mchango ikaharibika.
Iliharibika, sijui nani aliharibu hiyo siku angechangiwa, so bahati mzuri alikuwa amepata hiyo 13,000.
Ati walikuwa a group of women and men in Nakuru. I think alikosana na hao akakimbilia Nairobi after kuiba. Aliiba Nakuru.
Ni hiyo kazi ya kukata. Ebu huyu anamjua vizuri, unasikia ni kama walikosana na wale wenzake.
Yes. Ati alipewa juzi pesa. Na sasa haku kwa Rocha alikuwa anajihurumisha nini?
Hebu pandisha nini, nishukishe upandishe pesha yako na information yake.
Pesha hebu request, box bado hazijajaa. Pesha hebu panda hapa juu. Unajua mimi hiyo ndio kitu hata imefanya nipande hapo juu, nikajiuliza ati kwanza kwa Gigi alitoa 10K. Alitoka kwa Gigi Dola na 10,000. Kai. Pesh ndo huyo, ngoja tusikie. Ah, huyo singengoja kumkanyaga huyo umbwa. Singengoja. Ati eti Katahema wale wa Julie Farm au wapi Wanakuru. Pesha hebu tuambie. Cindy alimpa 10K. Imagine. Pesha hebu ongea.
Hello.
Mambo.
Poa, mi Jackie namjua vizuri sana. Tunamuitanga Jackie Nakuru. She's Jackie.
The deleted poa.
Na kazi yake ni Katahema and I can point out wamama wenye anatembeanga nao wanaitwa kina Mama Ken. Anakuanga kwa group ya mama anaitwa Mama Ken na baba anaitwa Muthama. Kazi yao ni Katahema. Alafu Jackie, kuna time hao watu walikuwa wanafanyia Lee Kinyanjui campaign, huyu mwenye alikuwa the ex governor wa Nakuru.
Sasa walipoa pesa, alafu alikuwa na deni ya au makatahema. Vile alipoa hizo pesa za campaign agawie ao wengine, ikawa ati Jackie ndio atabeba pesa juu hata suspectiwa ati amepewa hizo pesa za campaign. Sasa akawaibia, na ndio maana akahama Nakuru akahamia Nairobi, akajificha Nairobi. This is how I know about Jacqueline.
Kwa hivyo angalia, angalia tukianza at oh no DCIO, I believe you cause ako na red flags mob. Ngoja. Kwa hivyo tukianza koti, ona hii comment hapa, tukianza koti alichangiwanga 40,000 courtesy of Alego Babe. Okay? Halafu tukumbe wakina halafu we Anania, wacha ni kublock. Mimi you don't come and talk about my friends. Richie Ado hakuna kitu amekuuliza. There is nothing Richie Ado anakuuliza. Mimi sitaki mtu anakuja kutukana my friends. I don't entertain those people on my life. Hakuna kitu inahusu Richie Adore hapa. Ngoja ati akachangiwa ati kwa Lady Jacqueline akachangiwa tena 37K tena juzi. Si alikuwa amepanga 40K 40, koti ikianza 40K 37K, alafu Ugigi akampea 10,000, Cindy akampea 10,500 na akachangiwa 13K. Alafu bado unaambia watu hauna nyumba. Ai, you are taking advantage. Hebu endelea pesa.
Nani the judge, unaona hata wao wenye alikuwa na mention hapo kina Wachira sijui nini, hiyo ni group ya Katahema Nakuru. Mie live in Nakuru 58. Hao wote ni makatahema wa Nakuru. Alafu alikuwa anasema ati huyo kijana James ati ndio aliwa introduce kwa hao kina James. And hapo Vineyard, hapo ndio hiding point ya makatahema. Hapo ndio wanaendaga deal zao. Hiyo hoteli inaitwa Vineyard iko pale Kiti Institute.
Ati no, she wants a house.
So we know all this.
Ndio ninawaambia guys, anataka gari ya kutengeneza pesa.
Yeah.
Lakini si alipewa pesa juzi. Anataka pesa ya kutengeneza gari. Alafu
So Jackie, one thing, she's a pretender. Alafu ana pretend vile ati yeye she's not even a lele, yeye ni kahaba tu wa kawaida.
Hata
Anajifanya ati ni lele.
sioni ulesbiani yake, sikudanganyi. Na nikuulize, anakwanga kwa church gani?
Hana, yeye ni
Twende tuchome hiyo church ina enable watu wa lesbian, kwa sababu si walienda kuchoma kanisa ya Prophet K.
hakuna church. Jackie ni mlevi wa kawaida.
Imagine,
She's a normal drunkard in Nakuru. We know her very well, we know her very well.
si hata wa Nairobi.
Alafu juzi alikuwa anajifanya ati mimi sijui Nakuru vizuri, sijui sifanyi nini. I was just looking for to find her neck and nimfinye hiyo shingo yake.
Yes, ati akapewa na CD mguu wa gari one new. Imagine. Anajua kenye anafanya. Unaona guys, labda nyinyi ndio mnamsomeshea mtoto wake university, lakini si ukuwe tu honest.
Alafu akiulizwa maswali anajifanyanga aelewi. Hakuna swali uwanga anakuwa anaelewa, anajifanya anasaulisha.
Yeah, she's so smart. Mamake anasema she's so smart. Yes. Anakula tu pesa yenyu akijifanya hana mahali pa kuishi. Juu acha nikwambie Dimelin, huyo mwanamke na hiyo matiti yote ilale kwa steering mpaka asubuhi.
Hiyo naye ni uongo. Ako na place ya kulala lakini ni she's hypocrite.
Alisema her brother ndio anamlipia shule.
Jose,
Alisema her brother yake ndiye analipia mtoto shule. Ngoja DJ Mbulus. Alisema Selina, hebu panda hapa juu. Ati alisema ati brother yake ndiye analipia mtoto shule. Kotini tukimchangia 40,000, si alisema yeye ndiye analipa kila kitu, ndio watu wakasikia tu ai. Kwa hivyo analala kwa nini kwa gari kwa sababu ya kukua mama mwanamke bomba, ndio wakamchangia 40K. Hiyo story imepitwa na wakati. DJ Mbulus, chukua mic.
mornings.
Morning.
Na host, hebu smile kwanza kidogo kidogo tu.
Ngoja kwanza DJ Mbulu, sote nijibu swali hapa. Ati then she has mtoto anaishi wapi?
Jose,
Si mtoto, ni mtu mkubwa ako university anasoma engineering. Engineering ni course kama ya miaka 7 ama miaka ngapi? Ni mtu mkubwa ako na 32 teeth. Si mtoto vile unafikiria. Ati tukisema mtoto unafikiria mtoto wa 6 years ama wa 10 years, ikienda sana 15. Si under 18. Ako na mbaba mkubwa.
Mwanaume mzima mwenye ameshajua kupea wanawake mimba na mboro. So aache kujifanya akiplay the victim card on TikTok. Eh?
Jose, niambie kama kuna watoto hapo Jose, naweza nunua chapati mbili tatu nne tukisonga. Kuna watoto hapo kando?
Ana mtoto ati alisema mtoto anakaa na bro yake.
Kuja nakwambia.
Alisema kwa koti ndiye achangiwe 40,000. Alisema mtoto wake amemrentia. Si nilikuwa namuuliza maswali. Alisema amerentia mtoto wake bed sitter ya 6500. Nikamuuliza na yako huku rent? We huku rent? Na wacha nikuulize, watu si tunaishingi na watoto wetu, hata wazazi wetu. Tunaishi na mzazi wako tu, kwa nini mtoto wako alale nje?
Alisema amerendishia,
Ati
Lakini
alisema ndalipia mtoto wake school nini rent.
No, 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 no.
ndio ilifanya akachizi na hiyo pesa ya TikTok.
Judge, juzi tukichanga 35,000.
Hiyo 40,000 ilifanya akachizi.
Ati juzi ulimpea 5K.
Juzi tukichanga 35,000, Lady Jacqueline alisema hawezi changa. Yeye hana hiyo mwito ya kuchanga.
Lucy.
Sasa akasema ati akaulizwa, si ulisema uko na someone very important and very high profile, so si tutamwambia atuongezee hizi pesa zifike 60,000. Akasema hapana, huyo tuwezi muinvolve juu yeye ndiye ananisomeshea mtoto na anampea chakula na anamlipia rent. Sasa ati hawezi tamper na hao, alafu ati ni kama wao familia imemreject ati juu ya hizi makoti za TikTok.
Oh. Ai, guys, mnadanganywa.
Eh, na alikuwa amedanganya, that's a lie.
Ati alisema ati familia imemkata. Mnadanganywa. Ati
Imemreject juu ya hizi makesi za TikTok.
hata afadhali angesema akienda church hapewi pulpit, unaona? Afadhali aseme nikienda church saizi sipewi pulpit ni minister, lakini sio familia yake. Wakati kina Chantel walimchangia 40,000 alienda huko kwa Ocha akafikiri watu watamjua, na hii ni TikTok, watu walimjua, wakatuambia huyu mama mlikuwa mnamchangia, si ati ako na shida. Tuliambiwa hivyo. Mimi ndo niliambia Alego babe, tusirudishe tena story kwa platform ati unakuja kusema pesa imekoniwa. Tuache tu, mwachie Mungu. Nikabembeleza Alego asikuje kusema. Nikamwambia unajua saa mmeclash itaonekana ni kama hukutaka achangiwe pesa. Huyo mama ni muongo. Chantel alisema kotini mkimchangia 40K analipa school fees na nyumba ya mtoto wake na kila.
Alisema amerendishia mtoto wake bedi sita, analipia mtoto bedi sita yenye hawezi ishi na mtoto hapo. Mm.
Yes. Halafu ni mtoto mgani tunasema ama ni mbaba, ni mtu mkubwa?
Ni baba mkubwa, si alimpigia simu. That's a old man bana. Ni mwanaume mkubwa, si mtoto ati ni mtoto.
Ni mwanaume mkubwa di. Imagine atuongelei mtoto mdogo ati mwenye anategemea mzazi. Ni mtu anaweza jitafutia, ni mtu.